Lakini bado tumetoa fursa kwa halmashauri kubuni mradi angalau mmoja miwili mikubwa itakayowezesha kupata fedha nyingi zaidi. Sasa hapa udhaifu ni wakurugenzi tu kuwa wabunifu. Kuna halmashauri mpaka leo haijaweza kuleta proposal, na ikiletwa inarudi, ikiletwa inarudi, inaletwa inarudi. Kama huwezi, sikukodi mtu. Mwenyekiti wa halmashauri, mstahiki meya, ukiona mkurugenzi anapeleka pepa inarudishwa, akipeleka tena inarudishwa, tafuta consultant. Vinginevyo utakosa fursa hii ambayo Wizara ya Fedha imetenga fedha kwa ajili ya halmashauri kuleta miradi mikubwa ya maendeleo kwenye halmashauri zenu. Badala yake mtakuja kuona halmashauri kadhaa zinakwenda zinapata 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 hizo hizo, wanasema mbona hao wanapata sana, kumbe wamejipanga vizuri katika kufanya maandishi. Nenda muangalie eneo hilo, fedha ipo ya mikakati kwa ajili ya halmashauri zenu. Ukiandika andiko linasomeka, linaeleweka, umetetea, utapata fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mwanza, tuna eneo hilo tumeliweka kwa ajili ya kuziwezesha halmashauri kupata kutengeneza mradi wa kimkakati. Tumeona vituo vya mabasi vingi vinajengwa kama eneo la kukusanyia fedha Morogoro, nimeenda Njombe nimekuta halmashauri nyingi wamejenga vituo vya basi vizuri. Juzi nilikuwa pale manispaa Moshi, nimekuta mradi mkubwa wa kituo cha mabasi ambacho kitakuwa kikubwa, kama kukompiti itakuwa ina compete na Dodoma kwa mujibu wa ramani ile nilivyoiona. Lakini sasa Moshi nimekuta watu washaanza kuiba na nondo, wameanza kuiba na saruji, yani mambo ovyo kabisa. Sasa unalazimisha kila tunapopita tuchukue hatua, tuchukue hatua, tuchukue hatua kwa sababu kudhibiti watu ambao ni ovyo. Lakini ujumbe wa msingi ni kwamba wamepata mradi mkubwa utawasaidia kuingiza mapato kwenye halmashauri yao. Kwa halmashauri yako nenda muangalie mmepata mradi gani, utasaidia vipi, andika pepa. Wizara ya Fedha imetenga fedha na fedha ipo. Katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati ambayo imetekelezwa kwa mwaka wa fedha mwaka 2017/18 hadi 2018/19, jumla ya halmashauri 17 zenye miradi 22 zilifuzu vigezo na kuidhinishwa fedha bilioni 140.84 kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo kimkakati. Kati ya fedha hizo zilizoidhinishwa na serikali, shilingi bilioni 131.47 zimeshatolewa na serikali kuu kwenda kwenye halmashauri hizo, na shilingi bilioni 9.07 zimetolewa na washirika wa maendeleo ULGSP na UNCDF. Kwa hiyo tumieni fursa hiyo kupata maendeleo. Waheshimiwa wenyeviti, wakurugenzi, wageni wetu wote, ndugu wadhamini, awamu ya pili tunatarajia halmashauri 12 zitanufaika kutoka mikoa minane ambazo tayari ilishasaini mikataba ya utekelezaji wa miradi 15 na thamani yake bilioni 137.378. Fedha zote tunapeleka sasa, mabilioni ya fedha. Sasa usiyasikie tu hapa na wewe uyapate. Kama uko kwenye mikoa hii niliyoitaja hapa, nenda kashughulike ili mpate fursa hii. Kwa halmashauri zote zingine zimewasilisha mipango kazi na mtiririko wa fedha na taratibu za ununuzi ili kuwapa mkandarasi na wahandisi washauri wa miradi hiyo. Inaendelea chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha na Mipango. Hata hivyo, zimejitokeza changamoto mbalimbali zinazoathiri kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo ya kimkakati kama vile kutokamilika kwa gharama za ujenzi na michoro na kusababisha mchakato wa manunuzi kuchelewa sana. Changamoto nyingine ni kutofanyika kwa upembuzi yakinifu wa miradi husika, kutowashirikisha wadau wakuu kwenye eneo la mradi, watendaji wengi kufanya kazi kwa mazoea, wanapopokea maelekezo wenyewe kazi yao ni kukaa tu, hata mwenyekiti hajui au mstahiki meya hajui, na kusababisha wilaya kudumaa. Haya yote yanasababishwa na baadhi ya halmashauri kuchelewa kutekeleza miradi na nyingine kuwa kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji na ukamilishaji wake kinyume na matarajio yanashindwa kukamilika. Nenda mkasimamie utekelezaji wa miradi hiyo kimkakati, wala ambao bado nimetoa fursa. Hivyo nitoe maagizo sasa Wizara ya Fedha kwa pamoja na TAMISEMI kufuatilia kwa kina utekelezaji wa miradi hii ambayo tumepelekea fedha, ili iweze kuwa na tija. Aidha, naziagiza mamlaka ya serikali za mitaa zote kupitia halmashauri kutekeleza majukumu yao kikamilifu ili miradi yote ya kimkakati iweze kukamilika kwa wakati, iweze kutimiza azma mliojipangia ya kuingiza mapato ya fedha kwenye halmashauri. Kwa hiyo sasa hivi mbinu tulioitengeneza huko kwenye halmashauri, kama unataka mapato ni kubuni tu, na lazima uwe mbunifu. Ukikaa tu unafanya kazi kwa mazoea, utakaa tu hivyo hivyo. Amini wakurugenzi wote safi. Kwa hiyo nenda mkabuni kwa ajili ya halmashauri zenu. Halmashauri isikwame maendeleo kwa sababu ya wewe kutotekeleza mambo haya. Tumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba maandiko yanapatikana na hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa ALAT na wajumbe wote, serikali imeweka utaratibu wa kuwezesha wananchi kiuchumi, na sekta hii iko ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inafanya kazi kwa pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Katika kipindi cha kuanzia Julai 2018 hadi Juni mwaka huu 2019, serikali imeendelea kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 42.081. Na mikopo hii imeenda kwa vikundi 11,487 vya wanawake, vijana na watu wenye uhitaji maalum. Sasa wewe kama halmashauri, ona umenufaikaje kwenye mradi huu. Muhimu katika hili kuunda vikundi na kwanza kuvitambua vikundi vya makundi haya na kutambua shughuli zao wanazozifanya, na wewe kuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia kupitia maafisa maendeleo ya jamii ambaye yuko kwenye halmashauri yako, ili makundi haya yaweze kunufaika. Na kwa kuwa bado tunaendelea, kwa hiyo ni fursa kwenu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na bajeti ya mwaka huu pia tumetenga bilioni 54 kwa ajili ya hiyo. Nenda mkachangamke wakurugenzi, pate hizi fedha kwa ajili ya kina mama, vijana na wale wenzetu wenye uhitaji maalum. Lakini pia tumeamua serikali kuzigawagawa fedha hizi ili kila mmoja ajue manufaa yake atakayoyapata. Vikundi hivi mbalimbali vilivyoundwa tumeweza kuvipata vikundi 6949 vya wanawake, na hawa wamenufaika bilioni 15.019. Vikundi 3478 ni vya vijana, na hawa wametengewa bilioni 3.874. Alafu vikundi vya wenye mahitaji maalum viko 1060 na wao wametengewa bilioni 9.978 ili uweze kunufaika navyo. Hii ni fedha ile ambayo tumeitenga mwaka huu. Kwa hiyo halmashauri sasa ikaainishe vikundi vyake, ivitambue na shughuli zao, alafu wakope tuwapelekee. Wito wangu kwa viongozi na watendaji wote ni kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo mikopo hiyo ili fedha hizo zitolewe kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile hakikisheni kuwa fedha hizo zinawafikia wale walengwa hasa, badala ya kuwapa watu ambao hawana nia, hawana mahitaji makubwa hayo. Kwamba wale walengwa pia wakizipata wanazitumia katika kuinua uchumi wao na kurejeshewa katika wakati ambao wanaweza kuongeza wigo na kuzirejesha hizo fedha ili kuongeza wigo wa kuweza kukopesha wengine. Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie hili, na nahitaji pia kupata orodha ya halmashauri zote ambazo hazijatoa kabisa na zile zilizotoa chini ya 50% ya malengo ya mikopo hii nayo pia tuweze kuzipata. Kwa haya ni maelekezo kwenye eneo la uboreshaji kiuchumi. Tukiyatekeleza haya, wala hatuwezi kupata shida kuendesha halmashauri zetu.